Kuingia kwenye ndoa tena nyinyi sasa ndo mnaendana moja kwa moja. Unaweza kuingia kwenye ndoa, kuna kitu ulimuona kwa mwenzako mkiwa ndani, unaona kile kitu hakipo, labda alikuwa ana act na vitu kama hivyo ya.
Unamshauri nini Haji Manara sasa ila leo baada ya kuvisha pete Zailisa, kwa sababu ndio kila ambacho kinafanyika hapa na utaenda kushuhudia hilo, nini cha kumwambia sasa?
Sasa wewe hebu kweli nikuulize, mimi nina cha kumshauri Haji Manara kipi? Haji Manara kaoa, kashaoa mara zake karibia ngapi?
Amepitia mengi bwana, mshikaji wako sana yule.
Mimi nina ndoa hata moja.
Hilo
Kusema naweza kumshauri kaka.
Na ile kimya kimya ambayo tulisikia
unayaona bwana
Hapana, hapana. Mimi kuna yule ambaye anaweza kumshauri mtu ana good experience na iko kitu. Mimi experience kiukweli bado sina ya kutosha juu ya mambo ya ndoa. Kwa hiyo nikisema namshauri mtu ambaye yuko kwenye ndoa ni uongo na nitakuwa nadanganya. Kwa hiyo the only thing ambacho nataka hapa ni kumuombea, kama kuna vitu ambavyo alikuwa anakutana navyo wakati yuko kwenye ndoa, basi kwenye hii hatua ambayo ameianza au mahusiano haya asikutane navyo na vikawe vya heri. Lakini kusema naanza kumshauri, sina hiyo nafasi ya kuweza kumshauri au sijafika hiyo level ya kuweza kumshauri, sio Manara tu au mtu yoyote ambaye tayari ameshaingia kwenye ndoa, au sasa hivi nimshauri mtu ambaye ana mimba. Mimi sijai kushika mimba, sijai kubeba mimba, kwa hiyo nitakuwa ni muongo.
nzito sana hiyo.
Yeah.
kupitia hizi upside down ambazo zinatokea kwa upande wa Lulu, alishawahi kufikiria hebu acha na mimi nijaribu hili swala la ndoa, even though tulishawahi kusikia tetesi za kuwa Lulu kaingia kwenye ndoa kimya kimya.
Sasa Lulu.
Unajua ndoa mimi sichukulii kama hivi mnavyochukulia, ni kawaida tu ndoa, unaweza kuolewa ukafanya. Mimi ndoa naamini kama ni commitment, afu inahitaji muda zaidi, inahitaji kujitoa, na ndoa inahitaji sana utayari wa sio pande moja. Once unaweza kuwa na mahusiano, sio kwamba sijawahi kuwa na mahusiano ambayo tunatamani kufika kwenye ndoa, iwe ni mwenzangu au ni mimi, lakini unaona labda kuna mahali unajiona we hauko tayari, au kuna muda unafika unaona mwenzako hayuko tayari, wewe ndio una kiu. Mnapoingia kwenye kitu kama ndoa, mimi naamini inabidi wote muwe na kitu kimoja, mnaamini kitu kimoja kwamba sisi tumeamua kuingia kwenye ndoa tufanye maisha, tumeingia kwenye ndoa tutafute watoto, tuishi kwa furaha na familia iliyokuwa bora. Umeelewa? Kwa hiyo ikiwa ni tofauti na hapo, lazima mtu utakuwa disappointed, na tunakuwa disappointed mara nyingi kwa sababu tunatarajia vitu, tunaweka expectations kwamba ukiolewa kila kitu kitakuwa sawa hivi na hivi, mwanaume wako hatochepuka, lakini kumbe ni vile vile kama maisha yanapokuwa kawaida, lakini ni kutokana na matarajio na vitu tulivyoviweka. Kwa hiyo mimi sijajiingiza kwenye hiyo pressure zaidi. Na swala kama la ndoa naamini ni swala sio mimi napanga, ni Mungu kwanza. Kwa hiyo siwezi kulazimisha. Kama ikitokea ndoa afu mimi mwenyewe nikiwa niko tayari basi nitaolewa. Lakini niko tayari kuolewa na yule mtu ambaye nitajua kabisa kwamba kweli huyu nikimleta kwenu, au na mimi mwenyewe nikimwangalia nasema baba,
Dubai tunaiona.
hata sio lazima Dubai, hata tukienda toi Kuiriri, ili mradi kama nimeridhika, there is no problem. Yeah.
Enjoy your night, Lulu.
Sawa sawa.
Thank you so much.
Sasa Lulu, mimi naomba tumalizie hivi.
Yeah.
Kibinadamu kukaa katikati ya watu wawili ambao labda kuna mtafaruko, yule wa katikati kidogo anakuwa ngumu labda kuishi nao. Labda wewe umejipanga kutumia njia gani kuishi na Dulla Makabila msanii mwenzako, Zailisa msanii mwenzako kwenye Bongo Movie, Haji Manara kakako kwenye industry?
Of course mimi katika wote hao hakuna hata mmoja ambaye nampangia maisha yake ya mahusiano yake. Kama mimi ambavyo wao hawanipangii mahusiano yangu, na mimi sitegemei kuwapangia mahusiano yao. Mimi na play part yangu kama ninavyo play siku zote. Hata ukiwa ni rafiki yangu, boyfriend wako ukiachana naye, kama alikuwa ni rafiki yangu ataendelea kuwa rafiki yangu, haimaanishi boyfriend wako mmeachana nimnunie. No way. Nitaendelea kuongea naye, nitaendelea kupiga naye story. Wewe tu mwenyewe mtakuwa kama mkirudiana mmerudiana. Sihitaji.